Yes, Almond Estate inakualika siku ya Jumamosi tarehe 27 mwezi wa pili, yani this Sato, ndani ya Ada Gardens ambayo ni gated community within Nairobi Metropolitan. Ujishikie kashamba pale Kiserian. Shamba ni 50 by 100 na unaishika na bei rahisi ya 550,000 na unaweza pewa installment ya 2 years kwa kulipa deposit ya 50,000. Shamba ziko ready, ziko na barabara ready, ziko na maji na stima pia. Yani you can start building your dream house today. Come Sato, tuende Ada Gardens with Almond Estate. Na unajua ni nini? Form ni ukishika shamba Sato unapewa lori ya free building blocks ama matofali ya free, na ukishika shamba nne unaongezewa kokoto. Brother, sister, tuende Ada Gardens Jumamosi na Almond Estate.
Shem. So it's you. Wewe unataka bwanangu? Huh?
No, acha, acha, it's okay.
So it's you. Ni wewe? Shem. Hizi ni nini?
Acha, acha, acha.
Huu ndio umetoa Kisii? Ha?
Moraa, enda, enda kwa room change.
Wapi room gani? My bedroom.
Eh, relax.
No way. Hakuna vile anaweza enda kwa bedroom yangu.
Relax.
No way.
Tulia, eh.
Hakuna anaenda kwa room ya nani?
Eh, Debbie, come.
Ah, niachilie.
Eh, relax.
Anaenda kwa room ya nani?
Cheki, come tuende kwa balcony.
Surely Shem, like honestly, hata kama ni nani. Yaani ushaamua, umetoa dem Kisii ushamleta, ushampatia taweli yetu.
Hapana, si hivyo.
Unamwingisha hadi bedroom yetu hata kama I'm that bad, hata kama nilifanya nini.
Debbie, bedroom ameenda tu kuchange. Nini ni mbaya nayo? Sasa angechangia sitting room.
Honestly, kwani unampatia taweli yetu aoge?
Like ako hapa hivi ndani. So ni kama anasikia tu kenye unasema.
Kwa nini ulimleta hapa in the first place?
Debbie, no, no, that doesn't matter.
Who is she? It matters because I need to know.
Hapana, Debbie, kenye ina matter, me I want you to leave.
I'm sorry. I'm sorry.
Debbie,
Unataka ni apologize mara ngapi?
no, me sidhani kama ita work.
Hata ni kama hata my friends walini set up. I realized they're no good people. I'm sorry I didn't listen to you in the first place. We can fix this. Tunaweza fix this, babe. We can.
Na iki happen tena.
Haiwezi happen tena. Hizo miaka zote tumekuwa pamoja.
No, mi niko scared like inaweza.
Niambie tu, ngoja, just listen to me. Hizo miaka zote tumekuwa pamoja. Nimekufanyia vitu ngapi mbaya?
Debbie, you are a woman.
Niambie tu nilikosea mara ngapi?
Debbie, mi ni mwanaume.
Just point out vitu nilifanya.
In fact, mi hata ndio nafaa kuwa nafanya hizi mavitu but sifanyi.
I'm sorry, I was drunk.
Like tena of all the people, beshte. Wewe unajua vile ina feel.
I was drunk.
Debbie, no, listen. Wewe unajua vile ina feel. Do you know how it feels? Yeah, uko hapa, like uko hapa na mimi.
I'm sorry, baby.
Uko hapa na mimi and then the next minute uko na msee mwenye najua. Si hata ungeenda ufanye mali sijui ama mtu mwenye sijui.
Tunaweza put this story into the past. I'm sorry.
Debbie, hebu imagine tukutane na huyo beshte yangu na tuko na wewe. Atanibebaje?
Haiwezi happen tena.
Si nitakuwa tu mjinga.
I know, and I'm sorry. Please, please, babe, please. Hiyo time, kumbuka mahali tumetoka. Just look at us.
Debbie, Debbie enda, me I want you to leave.
Babe, I'm sorry. Come on, I'm sorry.
Debbie, mi nataka uende. I don't want to be with you again.
No. Hapana.
Acha tu iishe.
We can figure things out.
What?
It was a one time. Niambie tu, sita watu umeshindwa kuniambia nilikosea mara ingine wapi?
Debbie, unajua vile watu wako na shida nyingi huku nje.
Nani wakogosera? Like on the real, I am Debbie.
Kwani
Nani wakogosera?
kenye ulifanya hiyo siku nikosea.
Ni mara moja. That's the point.
Debbie, Debbie, 6 years.
Yeah, 6 years. You want to throw them away juu tu ya makosa moja. We are human beings.
Debbie, nimekwambia watu wana build trust na years na wana destroy na minutes.
Watu hukosea. I'm sorry. Baby, I'm sorry.
Hata nikitaka ukae hapa, then what happens?
Niambie deep down unipendi. Just tell me.
Na usiniulize hiyo swali.
Niambie ukweli.
Mimi nikikuuliza swali utanijibu aje?
So of course nakupenda. Why am I here? Kwa nini nimekuja hapa?
Debbie, inaniumiza sana, but I think unafaa tu uende.
B, please. Please, I'm sorry.
Sasa inafaa kufanya, hata nikikuforgive nafaa kufanya nini?
Nisamehe tu, we can figure out the rest. I mean, it's us.
Debbie, hata nikikusamehea uko sure nitakuforgive?
Tumekuwa pamoja hizo miaka zote.
Nikikusamehea uko sure nitasahau? We, like kila kitu yenye tunafanya na wewe. So nikiweka mtu mwingine kwa mind, like ona vile sasa umenishikilia. So imagine nikiweka msee mwingine kwa mind amesimama hapa na si mimi. Unajua vile ina feel?
I'm sorry. Niambie tu unataka nifanye nini?
Debbie, nataka uende.
Apart from kwenda of course, sitoki hapa. Unataka nifanye nini?
Mi nataka uende, mi sitaki kuwa na wewe.
I'm sorry.
Sidhani kama naweza kusamehea.
I'm sorry, babe. Just tell me anything, anything you want me to do.
I want you to leave.
Babe.
Debbie, unataka?
I'm sorry.
Tell me what you want. What do you want?
I'm sorry, babe.
Niambie unataka. Ukitaka unaweza kaa hapa. By the way, huyo msichana tumejuana naye juzi, hata 3 weeks hazijaisha. Debbie, najua tu sahii unajiambia na kuplay na huyo msichana juu sikuwa nashika phone call zako.
Eh, umempea hadi towel yetu for Christ's sake.
Debbie, huyo msichana ukajua shida zenye anapitia, hata huwezi ongea hivyo. Huyo msichana unajua ni orphan, mamake alikufa, walikuwa wanaishi na huko Kitale. Akaenda Kisii kwao mali mamake ametoka. Brother yake unajua alimfukuza. Hadi anamuuliza kama anataka aolewe akiwa kwake. Akaenda akaishi kwa rafiki yake.
Sasa una expect ni kutrust ukiniambia hivyo?
Oh, so niamini.
Nimekuja nikampata amejifunga towel, anatoka bafu, ako uchi, unamwambia ingia kwa room.
No, like, oh, so niamini.
Bedroom yetu.
Kitu nakuongelesha ama nakwambia unadhania ni uongo. Tena tumerudi hapo.
I trust you, babe.
No, maybe uni trust. Debbie, bado tuko na trust issues.
Si ati sikutrust, babe.
Ni nini Debbie?
I'm just not comfortable with us staying here.
Okay, basi acha tufanye hivi. Acha nimpatie fare arudi Kisii mahali ametoka. Huyu msichana Debbie hana hata relatives. Wote wamemtoka. Una expect anarudi wapi? Debbie. Debbie, hauna hata hati ya kusaidia mtu ako in need. Debbie, huyu msichana kila mtu amtaki. Debbie, kumsaidia tu.
Okay, basi I'm sorry. What if tumtafute place akae?
Yeah, at least sasa unaongea. Ah, tunaweza mtafutia place akae. Sasa place gani?
Sijui tuta figure out.
Sawa.
I'm sorry.
No, it's okay. Haina shida. I love you too. I love you so so much. Kwa nimekumiss Debbie.
I missed you too.
Moraa ume freshen up. Nakaa poa.
Eh, niko sawa.
We have a situation.
So,
Sasa,
Poa.
I like your nails.
Debbie, unaweza tu excuse kidogo.
Okay. Love you.
Moraa, I'm sorry sikukuambia, but oh, Debbie ni ex wangu. Oh, Debbie ni ex wangu, si but anakuanga na drama mob sana. So nilikuwa tu na suggest kama naweza kupeleka place ingine. Debbie anakuanga na drama mob sana na sitaki ufeel vibaya, ufeel ni kama nimekuoffend. Juu niko sure ukikaa hapo utakuwa comfortable. Of course haimaanishi ati atakaa hapa. Mi hata siko naye hivyo vile maybe unaweza kuwa unafikiria, but naweza kutafutia hata kama ni hoteli udoze leo, alafu tutafigure out vile kesho kutakuwa. Juu ukikaa hapa itakuwa poa kwako. Huyu dem si mtu mpoa. Na mi najua kenye umego through na siwezi taka the same situation iku happen ukiwa hapa.
Sasa kwa hiyo hoteli umesema unanitafutia, so tunaenda ama utabaki hapa? Ama unanipeleka tu hivi?
Si nitakupeleka tu alafu nikam. Ona Moraa, ona haimaanishi huyo msichana atakaa hapa. No, hatakuwa hapa Moraa. Moraa.
Ni sawa, sawa tu venye utaamua.
Si hivyo vile unafikiria. Moraa, hakuna kitu ina happen na mimi na huyu msichana. Si nimekwambia ni ex wangu. Moraa, acha kulia. Acha kulia, unafanya hadi ni feel vibaya. Moraa, unajua nikikutoa Kisii ulikuwa kwa the same situation na sitaki kukuweka kwa the same situation bado ukiwa hapa. Nitakutafutia tu place poa ya kukaa, but ni leo tu. After kesho maybe tunaweza tafuta hata place ingine tuishi.
Unakumbuka hizo promises zote nilikupea? Ah, Moraa, acha kukuwa mcold hivyo. Hizo promises zote ndazi accomplish. Ona, Moraa, ni leo tu. Then after kesho tutafigure out vile tutafanya. Moraa, acha kubehave hivyo.
Ni sawa.
Eh, unafanya hadi ni feel guilty. But I promise ni leo tu. Sawa? Moraa, after kesho tutajua kitu ya kufanya.
Ni sawa tu venye tutaamua, mimi sina issue.
Moraa, acha kulia. Acha kulia. Acha kulia. Moraa.
Kupika supper, nipike watu wawili ama watatu?
Unaweza nipeleka mahali ulikuwa umesema?
Yeah, watu wawili.
Sahi?
So ukule supper kwanza ndo tuende.
Like sahi.
Huwezi ngoja hata kidogo?
Like sahi.
Moraa, si ukule kwanza ndo tuende.
Ah, peleke tu sahi.
Na urudi mapema, usisahau kuna curfew. Belle, I love you.
Yes, Almond Estate inakualika siku ya Jumamosi tarehe 27 mwezi wa pili, yani this Sato, ndani ya Ada Gardens ambayo ni gated community within Nairobi Metropolitan. Ujishikie kashamba pale Kiserian. Shamba ni 50 by 100 na unaishika na bei rahisi ya 550,000 na unaweza pewa installment ya 2 years kwa kulipa deposit ya 50,000. Shamba ziko ready, ziko na barabara ready, ziko na maji na stima pia. Yani you can start building your dream house today. Come Sato, tuende Ada Gardens with Almond Estate. Na unajua ni nini? Form ni ukishika shamba Sato unapewa lori ya free building blocks ama matofali ya free, na ukishika shamba nne unaongezewa kokoto. Brother, sister, tuende Ada Gardens Jumamosi na Almond Estate.